Ndio mwalimu hapa amezungumza kitu cha kutawasal na hawa mashekhe. Ukiwa unawapenda mapenzi ya dhati na unafuata vizuri kabisa mafunzo walioyafundisha, unasimama nayo, basi ukitawasali nao Mwenyezi Mungu hakuachi, anaitika maombi yako. Na tawassul ni jambo ambalo halina shaka, linakubalika kabisa kwa hadithi mbalimbali, ikiwemo hadithi ambayo Mtume ametamka wazi, ingawa wanaitia ila hadithi kwamba ndani ya hadithi hiyo kuna bwana mmoja anaitwa Nuh bin Salah, kwamba huyu bwana ni dhaifu, lakini mtu huyu wamemdhoofisha baadhi wakamuita thika wengine. Ibn Adi asema huyu ni dhaifu, lakini wengine asema, Ibn Hibban asema huyu ni thika. Sasa mtu huyu ambaye yuko katika khilafu, wengine wanasema ni thika, wengine wanasema ni dhaifu. Uweze ukasema hadithi ni dhaifu mutlaka kwa kukata. Hadithi yenyewe yasema Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokufa Fatima binti Asad, ambaye huyu ni mlezi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunafahamu kwamba mama wa Mtume sallallahu alayhi wasallam amekufa Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa na miaka 6. Akaja akaingia mikononi mwa ami yake Abi Talib, kaka mkubwa yani. Abi Talib na mzee Abdillahi, Abi Talib ni mkubwa. Kwa kaingia kwa baba mkubwa wake katika malezi yake, aliyemlea ni Fatima binti Asad. Wakati akimzika Mtume alisema Allahumma bihaqi nabiyika, kwa maana yeye mwenyewe. Riwaya nyingine inasema bihaqi, lakini hapa kataja bihaqi nabiyika, kajitaja kwa sifa ya utume, sio? Wa haqi al-anbiyai min qabli yaghfir li ummi ba'da ummi. Na kuna maneno mengine ameyatanguliza katika riwaya kabla hata ya kumtia kaburini, kwamba wewe umekaa na njaa ukanilisha mimi, umekaa ukaacha kuvaa ukanivisha mimi. Kazungumza maneno chungu mzima, na huku akitawasal kwa dhati yake Mtume na dhati ya mitume waliotangulia, mama huyu asamehewe. Hiyo ni hadithi ambayo wanaitia ila kwa huyo Nuh bin Salah, lakini kwa hakika hadithi, kwa kuwa wapo waliomfanya thika bwana huyo, hii ni hadithi sahihi. Na kuna hadithi nyingine pia Mtume anasema mtu akitoka nyumbani kwake akasema Allahumma bihaqi munshai wa haqi sailina ilaika, kwa haki ya mwendo wangu huu na haki ya wenye kukuomba wewe kwako, ighfirli, nisamehe. Sasa asailina ni kina nani? Ni watu au ni yeye Mungu ndiye aombaye? Ni watu, eh? Watu hao ni walio hai tu ndio waombao au hata waliokufa waliomba? Kama mtu akiwa hai aomba, akifa haitwi sail, au akhera watu hawataomba. Sasa mtu akisema kwamba kutawasal na waliokufa haifai, anakusudia nini? Kuna hadithi hata moja inasema hivyo, msitawasal na waliokufa. Sasa hawa wenzetu kuna wakati mwingine wanashikana na hawa nafsi, mapenzi tu ya nafsi zao, wanashika mapenzi ya nafsi zao, halafu sasa wanakataa kile ambacho kinakwenda kinyume na mapenzi ya nafsi zao, na wanalazimisha kile kinachokwenda kinyume, kile kinachokwenda sambamba na mapenzi ya nafsi zao. Ndio maana ikawa mtu kupaka wanja asema si sunna, kufunga ndevu sunna. Wewe unanyoa ndevu unaacha sunna Mtume. Mbona wewe acha kupaka wanja? Ah, kupaka wanja na ndevu wapi na wapi?
Wewe ni sunna tu zote hizo baba. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwashikeni mashekhe walivyotufundisha na tujue kabisa kwamba tukishikamana vizuri na mafunzo yao basi tutafaulu fi dunia wal akhirah, na ndio tutaukamata vizuri mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zangu, kuna mambo katika mwenendo wa Mtume, hayo ndio yaliyosaidia sana hata huu Uislamu kusimama, hasa jambo zima la tabia. Ndio pale tukaambiwa inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalbu. Katika mwili wa mtu kuna kipande cha nyama, kikitengemaa hicho umetengemaa mwili wote, na kikiharibika umeharibika mwili wote. Ala wa hiya alqalbu. Sasa kipande cha moyo cha nyama hiki ambacho ni moyo, kuharibika kwake ni kule kuwa hakiko katika tabia zilizo nzuri. Tabia mbaya ndugu zangu zaanzia moyoni. Yale matendo mtu anayofanya yakaitwa tabia mbaya, yale yote chanzo chake ni huku moyoni. Ni moyo ndio unarishai. Tukisema kurishai, si tutumie Kiswahili gani? Labda nitoe mfano ndio itaeleweka maana ya kurishai. Mfano, uchukue nguo au mfuko. Chukua mfuko kama hii mifuko ya Magufuli yaitwa hii, alafu ndani ya ule mfuko tia chumvi, alafu ile chumvi imwagie maji itote vizuri, itoe mnyevu mnyevu. Au utie sukari. Ustadhi anasema kama vile vitumbua. Utie sukari kwenye mfuko alafu utie mpaka itote ile sukari. Huku nje si kuna mafuta mafuta maji maji. Ile maji ukiaramba atakuwa na ladha gani? Sukari kama ndani mna sukari, au chumvi kama ndani mna chumvi. Kwa ule mfuko pale umerishai kwa kile kilicho ndani ya mfuko. Kwa ndo moyo wa mtu na matendo yake. Moyo ukiwa mzuri, ukiwa na tabia nzuri, basi mwili utarishai tabia nzuri. Utamkuta mtu huyu hawezi akamkuta mtu akampiga kikumbo, kwa sababu moyo wake una unyenyekevu. Mtu huyu hawezi akamkuta mtu anaathirika pale hali ya kuwa na uwezo wa kumsaidia aache kumsaidia, kwa sababu moyo wake unarishai huruma. Mtu huyu hawezi akatembea barabarani akatoa matusi, kwa sababu moyo wake unarishai haya, anaona haya. Ndio hata Mtume akasema alhayau minal imani, haya ni katika imani. Na ndio akasema idha lam tastahi fasna ma shita, kama huoni haya fanya utakavyo. Sio ruhusa ya kufanya utakavyo, la. Maana ni kwamba kama wewe huna haya utafanya unavyotaka, huna kikwazo kitakachokuzuia. Kwa tutengenezeni nyoyo ndugu zangu. Ndio masheikh wa kitasawufu walitengeneza nyoyo, na ndio hakika hasa ya tasawufu. Tasawufu ni kutengeneza moyo. Wale wanaopinga tasawufu hawajui tasawufu ni nini. Ndio maana kuna watu wafikia mpaka kuona tasawufu ni ukafiri, si kwa sababu nyingine ila kwamba hawajui hakika ya tasawufu. Kad aflaha man zakkaha wa kad khaba man dassaha, amepona mwenye kuitakasha nafsi yake na ameruka patupu mwenye kuichafua, kuitweza nafsi yake. Ndio hiyo tasawuf, ukaitakasha nafsi, ukaiepusha na yale mambo duni na ukaipamba kwa mambo yaliyo bora. Na kuna aya nyingine inasema fala tuzaku anfusakum, sio msizitakashe nafsi zenu, msijifanye nyinyi ndio bora. Mtu wa tasawuf hata siku moja hajioni bora, lakini hebu angalia mtu asiye na tasawuf, Siku zote yeye itakuwa kazi yake ni kuparamia wenzie tu. Kimsikia na mhadhara mahali, hata kama utakuwa una unwani nzuri akieleza imani, lakini ujue humo ndani humo kuna watu watakoma. Akieleza mwenendo wa Mtume, ujue humo ndani ni mashambulizi kwa watu fulani. Yaani chochote atakachokiona, ukiona mhadhara utangazwa na kuna unwani nzuri kabisa kwamba mhadhara kwa unwani hii, anaenda kaka watu tu, watu tu. Tuba liman shaghalahu aibuhu an uyubi nnas. Shughulika kwanza na aibu zako baba we. We ushakuwa safi. Kama wajiona ushakuwa safi, basi wewe fala tuzaku anfusakum. Na wewe huingii katika kad aflaha man tazakka wala kad aflaha man zakkaha. Nafsi yatakiwa itakaswe, uifanye iwe safi, uiepushe na mambo duni, usiitakashe ukajiitakidi wewe bora. Tazkia mbili hizi ni tofauti. Tazkia iliyo katika fala tuzaku anfusakum ni tazkia ya kwamba wewe usijiitakidi kwamba wewe ni bora, na tazkia iliyo katika kad aflaha man tazakka na katika kad aflaha man zakkaha ni tazkia ya kujiepusha na mambo mabaya, nafsi yako ukaiweka katika mstari ulionyooka, na si katika itikadi tu, hata katika tabia. Maanake kuna watu wao wahimiza akida tu, ndivyo akida ndio msingi wa dini, sharti na akida iliyo sahihi. Lakini ukishakuwa na akida iliyo sahihi, wewe waitakidi Mwenyezi Mungu yupo, la sharika lahu wala mithla lahu wala nadhira lahu, waitakidi yale yote atakiwayo kuitakidiwa. Lakini wakati huo ukishaitakidi vile, basi ushajiona bora kwamba sasa mimi kwa itikadi hii peponi. Nafsi yako wewe bado, hiyo nafsi inahitaji msasa, na si msasa utaupata wapi kama hulazimiani na ulama utarbia, wanazuoni wa malezi. Ndio ndugu zangu, tuzitakashe nafsi. Tulabil ilmi hasa ndo wenyewe, si tunaosoma dini, tunaosomesha dini, ndio watu ambao wanatakiwa tuwe wa kwanza kabisa kuwa watu safi. Na mara nyingi tunapoteza mwelekeo, tunapoteza heshima yetu kutokana na tabia tunazojipamba nazo. Manake wallahi saa nyingine unaweza ukalia ukiangalia watu wanavyojimambo, namna wanavyojiweka. Unamkuta mwanafunzi wa madrasa amenyoa kiduku, mwanafunzi wa madrasa amevaa vijiguo vimembana mwili mzima, mwanafunzi wa madrasa mtaani pale watu walalamika kwamba bwana, madrasa hii watoto hapo watuharibia binti zetu. Ziko pia madrasa hizo. Wanafunzi wa madrasa wakienda maulidini huku wanafanya mambo yasiyofaa. Yaani hii ni hatari sana. Au mwalimu wa madrasa yeye na wanafunzi wake, mwalimu wa madrasa kuvunja ndoa za watu, mwalimu wa madrasa kwa miaka 5 kaoa na kuacha kama wake 6. Mwalimu wa madrasa nyumbani kwake kuna dhiki, na si kwamba hana kipato, ana roho mbaya tu. Kati wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Mtume asema mbora wenu ni yule mbora wenu kwa ahali zake, yule ambaye nyumbani kwake kule anawatenda wema ahali zake, mkewe na wanawe, anawalisha vizuri, anawavisha, anasema vizuri na mkewe. Sio ukiingia tu wewe pale watu hawana amani kwamba leo atakuwa kaja na lipi huyo. Alafu ukiuliza mbaa huyu ni ustadhi huyo.
Mpaka basi sisi tuogope jamani, tuogopewe na wake. Sisi maustadhi hatuna hali nzuri ya kimaisha, si ndio? Au wenzetu huko Kondoa mna hali nzuri? Naona mpaka ustadhi vile ukatoa siri kwamba jamaa akamwambia tawasali. Hatuna hali nzuri ya kimaisha. Yatakiwa wake watake kuolewa na sisi kwa tabia zetu. Mtu aone kwamba hawa hawana hela lakini waume wazuri hawa. Wewe ukiolewa na ustadhi bwana utastarehe. Hakuna siku utapigwa. Yaani hata kama nyumbani hakuna kitu lakini utajiona raha. Wewe utapakizwa kwenye baskeli kila siku lakini bwana roho yako hutopanda gari, utapelekwa hospitali na baskeli. Lakini akupeleka mwenyewe, akupakiza kwenye baskeli yake. Sio mwenye hela agiza dereva akupeleke. Yatakiwa mambo namna hiyo jamani. Mko wapi wenzangu? Hapa ni mahali muhimu sana tupangalie. Tushinde upande huu wa pili, ndio tutaonekana watu wa maana, na ndio Uislamu unavyoelekeza. Lakini sasa ustadhi bwana, wewe nyumbani watu wanalalamika. Na sasa maustadhi sisi wengine, hasa wengi wetu, sunna ya mathna wa thulatha wa rubaa tunavyoifagilia. Ndiyo mathna wa thulatha rubaa, na wenzetu nao waolewe wake, sio? Lakini sasa ukioa wa pili, yule wa kwanza thamani yake iwe pale pale. Thamani ya yule wa kwanza iwe pale pale, tena pengine izidi. Kama ilikuwa kuna vitu ufanye wakati pengine unaweza ukakaa miezi 6 hujanunua hata pea ya kanga, sasa umeoa mke wa pili, jitahidi sasa kila baada ya mwezi mmoja upeleke pea ya kanga. Alafu muone kama wanawake hawatotamani kuolelewa wake wa pili. Unakuta mke wa ustadhi atamani aolewe mwenzie, sababu kila akiangalia ustadhi fulani kaoa mke wa pili, mkewe ajisifu. Waona dhahabu hizi nimevaa, basi mume wangu kapeleka shilingi 10,000 10,000 pale kwa sonara mpaka akatimiza, nikanunuliwa hii hereni. Alafu toka alivyovaa alivooa naona kabadilika. Mwingine naye akutwa siku hizi nguo anazovaa za thamani kubwa. Mwenzetu siku hizi wabonga.
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim.
Nakwambia siku hizi sijui azipata wapi hela huyu mwanamume. Sijui yule mwanamke ampa hela yule aliyemuoa. Anatoka ameoa, mimi navaa vizuri. Basi ifikie basi kila mke wa ustadhi aone, na wa kwangu angeongeza basi. Lakini sasa kila anayekaa ashtakia kwamba mumewe ana wiki hajalala kwangu. Yule ashtakia kwamba mimi nimeamua bwana nifanye biashara zangu ndogo ndogo. Toka kawa huyo mkewe huko, sijui hata pea yake ya kanga. Siona wale watoto na shule wale, uniform nanunua mimi. Wewe dhulma hiyo. Hiyo ni dhulma, na mnatuwekea kauzibe tunaotaka kuongeza. Maana mtu ataongezaje sasa wakati nyumbani hakuna utulivu, mtu ataongezaje? Huwezi ukajenga nyumba ubomoe nyumba uliokuwa nayo. Kwa hiyo bwana, nataka nijengee nyumba hapa kwenye kichuguu hapa, nipate nyumba ya juu ya kichuguu. Lakini sasa nikavunja zile tofali za kule, nijengee hapo. Utakuwa na akili kweli? Nyumba uliojenga huko sehemu nyingine, ukachukua tofali na mabati uje ujenge nyumba nyingine huko, utakuwa na akili? Ndio wewe sasa unakwenda kuoa mke wa pili ugombane na wa kwanza. Lakini ndugu zangu waalimu, hebu tujirekebisheni sana kitabia, kuanzia kwenye majumba yetu na familia zetu. Tuhakikisheni kwamba familia zetu zinaishi vizuri, zinakuwa na imani na sisi. Tuonyesheni mfano wa malezi ya Kiislamu ndani ya majumba yetu. Malezi ya Kiislamu taban Ndiyo, mtoto ende madrasa awe na tabia nzuri, lakini pia malezi ya Kiislamu nyumbani kule watu wafurahi, kuanzia mke na wanawe wote wafurahi. Haya ndio malezi mazuri ya Kiislamu. Kwa hata kama unatekeleza haki yako ya kuoa mke wa pili, lakini ionekane kwamba huyu wa kwanza bado anaendelea kupata huduma zake muhimu. Kinyume cha hivyo bwana, tutaendelea kukimbiwa kwa kweli. Itakuwa mtu ukienda pale bwana, umekwenda kuposa, uliza afanya kazi gani bwana, ndio ustadhi wa ile madrasa pale. Basi tutamjibu nendeni. Umeleta barua ambayo utajibiwa. Katika familia ile kama kuna mmoja ni rafiki wa wale washenga, watu waitana pembeni, bwana hapa bwana hakuna mke. Weza elezwa ukweli kwamba bwana yule bwana hana kazi ya kueleweka, au weza isielezwe ukweli maana wao hawaoni kuwa ni kazi yetu hii, inaonekana si kazi kwa sababu haina hela. Kwa hiyo ukweli wake yeye ni kukwambia hana kazi. Au weza amba bwana huyu binti bwana bado atakiwa akasome, lakini baada ya miezi miwili akija mwingine mwenye hela zake aozeshwa. Yafikia mtu yuradhi mwanawe amuozeshe kwa dereva wa bodaboda ambaye hata swala haswali, lakini asimuozeshe kwa mwalimu wa madrasa au kwa mwanafunzi wa madrasa. Kwa sababu yani ya tabia. Kwa jamaa, tuwe na tabia nzuri, kuanzia mavazi yetu ya mazuri, maisha yetu yawe ya Kiislamu. Tukikutana na watu wazima tuseme nao vizuri, sio kwa sababu wewe umesoma basi kila ambaye hakusoma ni takataka. Kutana na wazee wa Kiislamu, watu wazima, dharau ya hali ya juu unawaonyesha, wataka uheshimiwe wewe. Hapana, wewe usingesoma kama usingezaliwa. Na kila mtu mzima anayeweza kukuzaa ndo mtu mzima hivyo. Kila ambaye umri wake aweza kukuzaa ni baba yako. Laisa minna man la yarhamu saghirana wa yuqiru kabirana. Si katika sisi, maana hayupo katika mwenendo wetu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hayupo katika dini yetu na mwenendo wetu yule ambaye hamhurumii mdogo wetu akamuheshimu mkubwa wetu.